Sisi kama Emirate Aluminium Profile, mimi ndo afisa uhusiano. Hizi harakati za kutoa tuzo tulianza toka tulipoanza na udhamini wetu ndani ya Alliance, ambapo tulipoingia makubaliano, moja ya kipengele ambacho sisi tulikuwa tunataka kufanya wachezaji waone thamani ya wao kuwepo kwenye hiyo klabu ambayo tunaidhamini sisi ni kuweka hii tuzo. Ukiangalia kwenye vilabu vingine vinavyodhaminiwa kutoka kwenye wadhamini mbalimbali hawana hichi kitu, lakini sisi tuliona hilo na ndio maana unaona kwamba Alliance pamoja na kwamba timu haijafanya vizuri sana, lakini changamoto ya kila mchezaji kupambana imekuwa kubwa, na ndio maana tunaona kabisa kwamba leo John Mwanda anachukua tena, ni goalkeeper huyu. Unajua kwenye tuzo zingine tunaona ni washambuliaji tu au viungo, lakini huyu ni goalkeeper na anachukua tuzo hii. Na mwanzoni kabisa kama unakumbuka tuzo ya mwezi wa 9 ilichukuliwa na Jerison Tegete. Yule alikuwa mshambuliaji ambaye alifanya vizuri katika mwezi husika, akapigiwa kura na viongozi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wenzie, akawa mchezaji. Na ukiangalia ni kila mmoja unaona ina ile fairness kwamba kila mtu anaweza kushinda. Kwa hiyo baadaye akaja akina Martin Kigi na wengine wengi, Israeli Patrick pia alichukua. Kwa hiyo toka mwezi wa 9 tukaenda nao mpaka mwezi wa pili. Tuzo ya mwisho nafikiri mnakumbuka waandishi wa habari, tulikula pamoja na wachezaji pale kwenye mgahawa mmoja, na baadaye tukatoa tuzo. Na baada ya pale tulitangaza kwamba tuzo imepanda thamani. Ilikuwa 300,000 mwanzoni, lakini kuongeza changamoto kwa sababu timu pia tuliona kwamba ilikuwa kama haijafanya vizuri sana. Na toka tumeongeza kutoka 300,000 kwenda 500,000, thamani hata ya tuzo imeongezeka na watu wamekuwa wakipigana kweli kweli. Leo goalkeeper huyu alifanya vizuri sana kwenye mechi ya Azam na mechi nyingine za mwezi wa 3. Leo sishangazwi kwa yeye kuchukua kwa sababu ya performance nzuri, na alimtoa goalkeeper ambaye alikuwa anacheza katika kipindi husika. Kwa hiyo nafikiri kwa kipindi hiki mpaka mwezi wa 7 mwishoni ambapo ligi itakuwa inamalizika, sisi tutaendelea kuchakata washindi hao wawili waliobakia na tuweze kukamilisha utaratibu wetu wa ile thamani ambayo tumeiweka katika kikosi cha Alliance, na ili ionekane kabisa kwamba Emirate ni wadhamini ambao si wababaishaji. Ndio maana hatujaruka mwezi. Kila mwezi wachezaji wamepata haki yao, na hata ile fedha ambayo imeingia kwenye timu imeonekana na ikifanya vizuri, na nafikiri mpaka sasa hivi tuko sawa.
Mechi iliyosababisha mpaka nimechukua tuzo ni mechi ya Azam na mechi ya Lipuli na mechi na Mtibwa. Ndio zilizosababisha nikachukua tuzo.
Unaamini ndio mechi ambazo ulionyesha kiwango cha juu toka umefika Alliance?
Hamna mechi kibao nimeonyesha kiwango kuanzia nifika Alliance, sema hizi kidogo hizi za kwa mfano kama mechi na Azam nimefanya sana kazi. Na imesababisha nimechukua hii tuzo.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.